Waheshimiwa madiwani na viongozi kusaidia kuelimisha, kuhamasisha wazazi kuhakikisha watoto wenye umri wa kwenda shule wanakwenda shule ngazi zote, awali na msingi. Mkiangalia kwenye takwimu unakuta wanafunzi waliandikishwa ni 138, waliokwenda shule ni wanafunzi 50. Tayari Mheshimiwa Rais ameleta pesa nyingi sana, nyie madiwani ni mashahidi, mmeona. Sasa hivi shule zina vigae, zina gypsum vizuri, tuna madawati. Sasa itakuwa ni aibu sana Mheshimiwa Rais ameleta pesa, alafu sisi kwa umoja wetu wote tunashindwa kusimamia wanafunzi waende shule. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, diwani, kama shule yako ina boarding, wanafunzi, kwa sababu wazazi wanasema ni gharama sana kununua godoro sijui na nini, sisi tumesema Mheshimiwa Rais amefanya makubwa, sisi haya madogo iwe ni sehemu yetu. Kama unaona una shule ya boarding haina magodoro, njoo sitakupa magodoro, yapo ya kutosha. Kwa sababu gani? Elimu ni kusaidiana. Lengo letu ni kumsaidia mtoto wa maskini, mtoto wa mkulima, mtoto aliyoko maisha ya chini, tumuinue. Na Kisarawe kielimu, kwani tuko nyuma sana. Mwaka 2023-24 wanafunzi 812 wameacha shule. Hiyo ni wilaya moja. Sasa haujui mwaka huu 24-25 watapungua wataongezeka. Tunahitaji kufanya operation ya hali ya juu, kutembelea mashule, vikao vya wazazi, kwa nini watoto hawajaja shule. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hapa shuleni, hapa wilayani kwangu, hapa ofisini, kwa mwaka huu mpaka juzi tumesaidia watoto 31 kwenda shule ambao walikuwa hawana vifaa. Tulikubaliana na DAS pesa yetu yote ya UC tumewanunulia watu, na madiwani wengine ni mashahidi, meleta watu tumewasaidia. Na baadhi ya wakuu wa shule, nikupongeze sana mwalimu, afisa elimu sekondari, wakuu wa shule wameleta watoto ambao hawana uwezo. Tena anakuja jana namba, amekuja mwalimu kutoka Simbo, anasema Mheshimiwa DC, mimi mtoto tunamlea, najua maisha yake ni magumu sana, tumemsaidia. Alikuja alikuwa anahitaji 250,000, lakini tukapitia pia tukampa 200,000, tukasema aende mwezi huu kama itapungua aje. Na wengine tumewarudishia madiwani. Kuna madiwani wengine mambo yenu mazuri mazuri. Sasa mtu hawezi kuja anaomba 50,000, nimemwambia nenda kwa diwani. Vile vidogo na wao wanachangia. Ndio wale wale akisema diwani kanipa, kura zako zinaongezeka, unakuwa umepata baraka. Kwa hiyo tuendelee kusimamia swala la elimu. Tuwe wakali kweli kweli.